Otto Baleke ni miongoni mwa viwango bora walivyovionyesha katika mechi hizi ambazo zilizopita. Wewe hapo kwa jicho lako la tatu ukiambiwa umwangalie Fiston Kalala Mayele na Baleke, utofauti wao uko wapi? Labda tuanze na Baleke.
Wow, utofauti wao uko sehemu mbili. Baleke ni clinical finisher, mara nyingi anafunga kwa mipira ya kupasiwa. Yani kucheza kwake vizuri kunategemea ubora wa idara ya midfield. Lakini hapa ndo anaenda kutofautiana na Mayele. Mayele anaweza kuturn katika half ya kwanza ya kwao, yani katika half pitch, kuchukua mpira akaendesha akaenda kuscore. Kama umeona goli dhidi ya Kagera, namuonea huruma mdogo wangu Eliki Mwijage, mdogo kabisa yule, miaka 20, kamsindikiza katika umbali mrefu, Mayele kaenda kufunga. Kwa hiyo hapa ndo unapotofautiana. Ukimwangalia Baleke hajiinvolve sana kwenye build up ya timu, ila anasimama juu kule, anaonekana kwenye eneo la mwisho la kufunga, lakini ana sifa yeye Baleke moja ambayo Mayele hana. Wakati Mayele ana sifa moja ambayo Baleke hana. Kwenye sifa ya Mayele ndio niloizungumzia, kurudi kucheza kwenye build up, kushiriki build up. Sijui kama unamwangalia Karim Benzema, ni namba 9 wa ajabu sana. Ile role anayocheza inapaswa ifanywe na namba 10, kushuka hadi chini, kuchukua mipira, kujiinvolve kwenye build up. Yeah, vile ni vitu vya mchezaji anacheza namba 10, sio namba 9. Mayele anacheza namba 9 lakini anashuka hadi chini. Karim Benzema anacheza hivyo, anashuka hadi chini. Baleke hashuki, anasubiri kwenye area 3, lakini yuko na accuracy level ya hali ya juu sana. Mipira miwili mitatu itakayoingia atakufunga moja wapo. Kwenye utofauti wa matumizi ya maumbo yao, nitakwenda na Baleke kwenye ladha moja tu, very flexible player. Anaweza kufanya action ya kwanza akageuka wakati ile action ya kwanza akashaifanya. Ndio maana unaona katika mechi dhidi ya labda ya ilikuwa ni Horoya, kuna goli nilipenda sana alipiga Dennis Kibu. Yeye alikuwa mbele, baada ya kipa kupangua akalala akashoot. Alicommand body kuanguka chini, lakini na usahihi wa tendo analofanya. Ukiangalia juzi kwenye dhidi ya EF, yes, kashapiga kichwa ambao ni tendo la mwisho la kupasia neti, kwa sababu kwetu kwenye football pasi yetu ya 12 ni kwenye nyavu. Wafaransa wanasema passo ballon into filet. Yani passo ballon into filet, pasia nyavu. Sasa alikuwa ameshapasia nyavu kwa kichwa, lakini inavyorudi ana command body yake kwenye tic tac. Sasa angalia action ya kwanza ilikuwa ni ya kichwa, action ya pili ilikuwa ni tic tac kwenye the same move. Hapa ndo nasema mchezaji ana flexibility ya hali ya juu sana, ana uwezo wa unyumbufu wa kucommand body yake kwenye matukio yanayohitajika kwenye soka. Ndio utaweza kuwatofautisha na Mayele.
Tupate somo sasa kwa kijana ambaye hivi sasa anayetutazama, aige amwige nani hapa?
Kwanza niseme playstyle ni Mwenyezi Mungu anapokupa karama ya kucheza mpira wa miguu anakupa na playstyle yako. Kwa hiyo yule ambao anajitathmini kwamba mimi nafanana na element za uMayele, basi amshupalie Mayele kujifunza kutoka kwake, na yule ambaye anaona ana element za Baleke amshupalie Baleke kwenye ile method of scoring na uwezo ule ambao anaucheza. Mimi wakati nacheza football katika ngazi ya Premier, nilikuwa na role model wawili kwa nje ya Tanzania. Kwa ndani ya Tanzania ni mheshimu kaka wangu Steven Mapunda Garincha, alicheza Simba Sports na mimi nilipokea nafasi yake Majimaji. Wakati mimi nasainiwa Majimaji ni baada ya yeye kuwa anakwenda Simba. Kwa hiyo watu wakasema huyu bwa mdogo anashabiana some element na mtu ambaye ametoka. Ndio mimi nikala shavu Majimaji. Lakini niseme nilikuwa nampenda Juan Ramon Riquelme. Yes, alicheza Villarreal, akaja akacheza Barcelona, hakufanikiwa sana Barcelona, lakini one of the best midfielder na alikuwa anacheza national team wa Argentina. Lakini pia Nick Butt kutoka Manchester United, kwa maana sasa ya yeye personal, sio kwamba club, hapana, personal. Nilikuwa napenda sana play style yake, na nilivyokuja kucheza nililazimisha kucheza kama wale, na kwa level yangu nilifanikiwa. Kwa hiyo lazima uji-evaluate wewe mwenyewe, ujitathmini na kugundua mimi nashabiana na huyu, nataka kucheza katika mlengo huu.
Neno lako la mwisho anayekutazama hivi sasa kuelekea dabi, una nini cha kusema?
Yes, kwanza niseme wajiandae mashabiki wote kwenye kupokea matokeo yoyote. Unaweza ukafikiri au ukajiandaa kisaikolojia kupokea matokeo ya ushindi, mwisho wa siku yakawa ndio sio. Madhara yake, ghadhabu za matokeo ukazihamishia kwa wanafamilia. Kama una mtoto akigusa hichi, acha remote hiyo sijui, kumbe zile ghadhabu hazikustahili kwa mtoto, umezihamisha kutoka kwenye football. Kwa hiyo kuwe na utulivu, muombe Mwenyezi Mungu timu yako ikupe furaha katika hiyo siku. Hicho ndio nachoweza kuwahusia walio wengi.
Shukrani kaka Tigana Lukinja.
Okay, asante sana.
Yes, karibu sana kwenye Sports Update ya Shingo TV. Tumekutana na braza mchambuzi vile vile kocha wa mchezo wa mpira wa miguu Teacher Tigana Lukinja. Kaka, habari za mchana?
Nashukuru, asante, niko salama.
Habari ya uzima?
Niko poa kabisa, 100%.
Mambo yanaenda? Kuelekea mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga, ni mchezo ambao unaenda kuwakutanisha hawa wote wakiwa bora. Tuanze hapa, ni mchezo utakuwa wa aina gani?
Yes, dabi siku zote ni mchezo mgumu ambao ugumu wake unakuja na hisia ambazo watu wanabeba, iwe kuanzia wachezaji wanaohusika na mchezo na mashabiki. Kwa hiyo kumakinika kwa mchezaji mmoja moja, kumakinika kwa group, kwa maana ya timu, huwa kunakuwa kukubwa sana. Kila mmoja hataki kuruhusu mwanya wa mwenzie kumfunga. Kwa hiyo hii ndio inaoleta tunasema intact game, game yenye ushindani, lakini uzuri wake ni ushindani wa mbinu na mbinu na ufundi wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo mzuri wenye ushindani kwenye mbinu na ufundi, kwa sababu walimu wote wako vizuri, wamewekeza maarifa yao kwa wachezaji wao. Kwa hiyo kile tunachoenda kukiona ni ufundi na mbinu za mwalimu mmoja moja ambazo ameziaddress kwa wachezaji na wachezaji watajaribu kuzitimiza.
Ukiangalia kocha Robertinho, hii ni dabi yake ya kwanza. Unadhani kwake binafsi utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwanza anaenda kushindana na mtani wake.
Yes, nadhani katika muda ambao amekaa Tanzania ameshazoea mashabiki wa Tanzania, ameanza kuwazoea viongozi, kwa sababu mara nyingi pressure huwa inakuwa kwenye kutimliwa, kitu ambacho siamini kama Robertinho ikitokea amepoteza mchezo atatimliwa. Atakuwa watamvutia subra, kwa sababu upande mwingine amekuwa anafanya vizuri na mtani au watani hao wanakutana wote wako bora. Kwa hiyo kumchinja kobe hapa inakuwa ni timing, yule atakayefanya makosa ndio atakaopelekea mchezo kupotea. Kwa hiyo kuna situation huwa inasema unaangalia situation unasema leo kocha ajira yake iko mashakani endapo hapati matokeo. Kwa hiyo kwa Robertinho anacheza dabi ya kwanza nchini Tanzania, kwa maana ameshacheza dabi nyingi akiwa na baadhi ya vilabu katika mataifa mengine, lakini dabi ya ndani inakuwa ni ya kwanza. Na nikasema kwa sasa amezoea, kwa sababu ustahimilivu wa viongozi ndio unaoshikilia ajira zao. Mara nyingi sana kama upati matokeo anaweza kuambia ende zake, ende zake, lakini yeye kashazoea. Nabi huyu Yanga alishawahi kumuimba vibaya, ondoka sijui na nini, hiyo akampa mechi kimtizamo, lakini mwisho wa siku akaondoka, na leo anawapa furaha wale wale ambao walikuwa wanamtaka aondoke. Kwa hiyo kwa makocha wote wawili wako salama kuelekea dabi hii kwa matokeo yote atakayoyapata, lakini niseme kwamba Robertinho atakuwa na pressure kwa sababu anacheza dabi yake ya kwanza. Naam.
Ukiangalia kikosi cha Simba, unadhani eneo gani linatakiwa liwe makini sana kwenda kupambana Yanga?
Yes, tunachukua michezo ya mwisho ya timu hizi mbili. Simba ametoka kucheza dhidi ya EF, kashinda bao 2-0. Ina maana availability ya kuscore ipo kubwa sana, lakini the same Young Africans katoka kwenye goli 5. Sasa si haitakaa akilini kuniambia kwamba ndani ya wiki moja kutoka kwenye uwezo wa timu kuscore bao 5 ukaja 0 kwamba umeshindwa kuscore, kitu hichi ni kigumu. Kwa hiyo wakashindane kwenye number of goals, kwa maana Yanga afunge na Simba naamini kwenye kufunga. Kwa hiyo nikisema kwenye battle, kikawaida mchezo wa mpira wa miguu battle inahusisha kila position. Ndio maana zile position tunacheza wewe dhidi ya mpinzani, tukianzia kwa zile za ndani. Namba 2 dhidi ya winga wa upande wa pili, namba 3 dhidi ya winga upande wa kule, namba 4 na 5 dhidi ya washambuliaji wa upande wa pili, hivyo hivyo. Kuna idara ya kiungo, lakini pia the same kwamba inavyogeuka kwenda upande ule, ushindani unakuwa vile vile. Lakini kuna kitu tunasema key battles, sehemu ambazo za kuangazia kwamba kwa sababu zina wachezaji walio perform katika kuelekea mchezo huu au uwezo mkubwa. Kwa mfano dabi ya Inonga na Mayele, it is obvious kwamba ipo kwa sababu current form wote wako vizuri. Mayele amekuwa akiwafunga Simba, Inonga amekuwa akimzuia. Tunasema ile ni battle jingine. Leo hii kuna introduction ya Baleke dhidi ya mabeki wa kati wa Young Africans, kama ni Mwamnyeto, kama ni Job, kama ni Baka, kama ni Bangala. Kwa hiyo wanaanza kupata shughuli nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo itakuwa na key battles, lakini ushindani upo maeneo yote kwa kila atakayeorodheshwa ndani ya kikosi.
Mchezo huu unaenda kuamuliwa kwenye eneo gani?
Yes, mchezaji ambaye atakuwa makini ataamua pambano hili. Yumkini goalkeeper akaenda kushambulia wakati wa kona akascore naye. Na mara nyingi sana kwa experience yangu, wapo wachezaji wasiotajwa sana kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini wakaamua matokeo kabisa. Na yupo mchezaji ambaye unaweza ukatupa labda wachambuzi au wanahabari wengine au watu wengi maoni yao, tutajie kikosi asiwe sehemu ya orodha ya kikosi cha walio wengi, lakini akaja aka step up kama shujaa wa timu akafunga goli likabakia ndo hilo hilo, tumeshawahi kuona. Kwa hiyo niseme kwamba yoyote atakayepata nafasi ana uwezo wa kuamua mechi na kuipa timu yake ushindi.
Kurejea kwa Stephane Aziz Ki kiubora wake, unadhani mchezo wa Jumapili utakuwa ni sehemu ya wewe kufanya mchezo kuwa rahisi?
Ni sehemu pia nikiri hilo kwa sababu it's obvious kwamba na Simba wanamzungumza Aziz Ki. Yanga wameongeza wigo wa watu ambao ni wa kuchungwa. Siku zote concentration ilikuwa kwa Mayele, kwa Aziz Ki alionekana kama joka la kibisa. Yeah. Angati, lakini sasa yes, ame step up, ametoa angalizo kuelekea mechi ya watani, yes, wa jadi, yeye ndo ame step up goli 3 katika mechi moja, inatosha kusema kwamba naye anapaswa kuangaziwa. Sasa hapa ndo Yanga wanaweza kwenda kupata faida. Faida ya kwamba kutakuwa kuna jukumu la kumkamata Mayele, kuna jukumu la kumkamata Aziz Ki, huenda Musonda naye aka step up kwenye game hiyo. Kwa hiyo ameongeza wigo wa kiufundi ndani ya Young Africans kwenye attacking method, kwenye uwezo wao wa kushambulia. Yes, hii imekwenda kuwasaidia sana.
Ukiangalia kiufundi tu, kocha Nabi na kocha Robertinho, nani ambaye atakuwa na ubora zaidi kuangalia kimbinu na kivyovyote vile?
Kwa hapa sasa tutarudi kwenye takwimu na hasa kwenye nafasi ya msimamo. Nabi atatajwa kama mwalimu bora kwa sababu ya idadi ya michezo aliyoshinda kwenye season hii ambao toka season hii ambao wameanza kufanya kazi na Robertinho kwa upande wa pili. Takwimu nyingi zitambeba Nabi kwamba amefanya vizuri na yuko vizuri, kwa hiyo ni mwalimu mwenye philosophy nzuri na uwezo mkubwa kwa wakati uliopo. Lakini kama Robertinho takwimu zitambeba za idadi ya kushinda, manake cha kwanza kwa coaching unaweza kusema mimi nimeiongoza, nimefundisha miaka 10. Katika kufundisha miaka 10 umeshinda mechi ngapi? Utasema kwamba nimeongoza club katika mechi 800 ndani ya miaka 10. Katika mechi 800 nimeshinda labda mechi 550. Kwanza zikishakuwa juu ya 400 ina maana ni juu ya nusu ya michezo uliyo, lakini ni vyema ikaenda kwenye angalau robo tatu ya kushinda kwanza, alafu then ndio kutakuwa kuna sare na kupoteza, si ndivyo? Na hapo tunaweza tena tukaiondoa tukaipeleka kwenye wastani wa michezo uliyoshinda una wastani gani? Sasa hapa kwa current situation Nabi atakuwa yuko bora kuliko Robertinho, japo kuna kitu cha pili pia cha kuangalia ndani ya pitch, play style inayoleta matokeo. Umefanyeje ili kupata matokeo? Kuna mwingine burudani au mchezo wake si wa kiufundi, lakini anapata matokeo. Kwa Nabi tunaona, si ndivyo? Timu ina accelerate vizuri. The same kwa Simba Sports. Timu ina accelerate vizuri, wanatoka area 1 ya uwanja wanaingia kwenye transition, idara midfield, wanakwenda kwenye attacking. Watu wako pale, wote wako vizuri sana. Tunakuja kwenye type of substitute, mara nyingi sana Young Africans akifanya substitute zake zinakuwa na impact kubwa. Wale walioingia kama sio huyu kwenda kumpasia atakayefunga aliyepasiwa na akafunga ni wale wanaotoka substitute. Hapa sasa ndio Nabi anapoongeza hatua moja zaidi kwamba ni mwalimu ambaye ana uwezo pia kwenye match observation, muono wa mechi na mahitaji mapya. Kwa hiyo ukiwaleta hawa kwa current situation, kura yangu itaenda kwa Nabi.
Kura yako timu ambayo inaweza kupata matokeo ya mchezo huu?
Kwa Simba na Yanga ni game ngumu sana kuweza kusema nani atapata matokeo ya moja kwa moja, lakini niseme kitu ambacho nakiona general ni kwamba mechi hii haina sare kama mchezo wa kwanza. Juhudi, maarifa za timu moja kuchukua vitu vya kiufundi, kutekeleza vitu vya kiufundi walivyoviplani as a team ndio vitakavyowapa matokeo, lakini game iko open kwa yote kushinda na sione kwenye sare, yeah.
Itakuwa ni mechi ya idadi ya magoli mengi ama ni goli moja?
Kwanza wanasema kwamba kuna muda tunatakiwa kupokea matokeo hata kama timu itakuwa imeshinda. Kwa hichi nilichokizungumza awali kuhusiana na Yanga kutoka kushinda bao 5, Simba Sports imetoka kushinda bao 2, tunaonesha kwamba kutakuwa na mastrikers wao au wachezaji wao watakuwa na nafasi kubwa kuscore. Hatutaboreka kwa maana ya kuona hata nyavu, kutokuona nyavu zikitikisika. Kwa hiyo tutaona nyavu zinatikisika. Sasa kwa sababu awali nimetangulia kusema kwamba hakutakuwa na sare, moja moja ni sare, mbili mbili ni sare, ina maana kuna moja atakwenda labda kwenye goli 2, moja kwenye moja, yes, lakini naona kabisa kuna kufungana. Wataalamu wa mambo ya kubeti wanakuambia GG, alafu then kuna upande utanufaika na matokeo ya ujumla.
Tukiangalia ubora wa Fiston Kalala Mayele.